Hongereni kwanza kwa ushindi wa leo.
Asante. Ushindi kama nilivyowaambia mechi iliyopita kwamba naye huyu anakuja na kula kifurushi cha goli 3. Sisi zetu ndio hizo, kutoa vifurushi, haijalishi nini wala nini. Alitupeleka Tabora tukapiga 4G, katurudisha kwa Mkapa kala kifurushi cha 3G. Ndio mpira wetu.
Mmeanzisha 3-3, mmeanza na Mbeya City, mmekuja leo na KMC, ndio mmeamua kumaliza ligi hivi au ni utaratibu tu?
Tumeamua kumaliza ligi kwa staili hiyo, tuwapige tu vifurushi hawa, alafu tuangalie tukutane msimu ujao. Tunamsubiri Mtibwa mechi ijayo atakiona kwa nini alidraw na sisi nyumbani Manungu. Tutakutana naye, tulishasema sisi kwa Mkapa hatoki mtu, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, kwa Mkapa hatoki mtu. Tumepiga, tutawapiga.
KMC waliwatangulia lakini baadaye mkaja kurudisha. Hii ina tafsiri gani hasa kwa kikosi cha Simba?
Kutangulia kwa KMC, hata Tabora walitangulia, kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo hakuna shida, mtu akitangulia, hata mtoto anaanza kwanza kutambaa, anakuja anasimama. KMC hajawahi kutufunga toka amepanda daraja na hatakuja kutufunga mpaka atakaposhuka daraja.
Rally Bwalya ni mmoja wa wachezaji ambao wamefanikisha Simba kuchukua makombe misimu iliyopita, na leo mmemwaga rasmi anaondoka. Wewe umejisikiaje kama shabiki?
Kwa Rally Bwalya anasema inshallah dua, kwa sababu mimi kwanza Bwalya akaniuma, lakini kwa sababu ameuzwa, klabu kubwa inauza wachezaji kwenye timu kubwa, kwa nini wasije utopoloni wakatafuta mchezaji? Hakuna, unampata wapi? Mwaka jana tumemuuza Clatous Chota Chama, tukauza Luis Miquissone Konde Boy. Leo anaondoka midfield maestro left footer Rally Bwalya Pasirula. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kusogea na kusogea, akawe bora, akaitangaze Simba. Unajua Simba inauza wachezaji kwa majianti wenzie. Mtashangaa kesho kutwa tunamuuza Manula na kwenda Ahali. Leo mnaona kiwango cha Beno Kakolanya.
Kitu gani utakikumbuka kutoka kwa Rally Bwalya kwa muda wote ambao aliwatumikia Simba Sport?
Lali kwanza mimi namkubali kwenye zile pasi zake, zile pasi rula. Pili, kuna magoli fulani, magoli tata alikuwa ananifungia Rally Bwalya. Alafu kuna vitu vingine, kile kimguu chake kimekaa kama kijiko. Unajua kile kimguu chake cha kushoto cha Rally Bwalya kinanikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Francis Kahata. Umeona Lali akikipindua kile, ukikifanya hivi ukiingia NBC unapata mkopo. Akizungusha mguu huku Rally Bwalya unaingia benki yoyote unamwambia jamani kale kachenga ka Rally Bwalya, anakuambia unataka kukopa shilingi ngapi? Rally Bwalya ameondoka na hela zetu za Sakosi. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia Sakosi naambia mmemwona Bwalya, hatukukopeshe. Nikimtaja Bwalya tu mimi nakopa mkopo. Jamani, jamani, nawaambia tu wachezaji wengine, hebu tuige mifano, tucheze mpira kama wanavyocheza wakina Rally Bwalya na wachezaji wengine. Simba itauza sana wachezaji mwaka huu. Kuna wengine kazi yao kukimbia kimbia tu uwanjani humo, wanamaliza kilomita upande wa pili. Oh, mimi Fei Toto nimemfunga Yanga, umekwenda wapi? Umemfunga Simba. Cheza mpira, nenda kacheze mpira huko mbali. Nimeifunga Simba. Leo hii naenda kukutana nao Gwambina Lounge kwenye Twanga Pepeta.
Shukrani.
Wapi mambo hayo bwana?
Sawa, Mwakitaliba.